Simba ni wakubwa Afrika na Bravos sio level ya Simba, lakini kwa mchezo wa jana, kadiri muda unavyozidi kwenda, pengine umegundua nini kwa Bravos ambao walicheza mechi ya kwanza hapa Dar es Salaam na mchezo wa jana, ukiweka sasa katika uzani, je, game ilikuwa kwa Simba ama game ilikuwa kwa Bravos?
Simba walikuwa timu namba 1 kiwanjani.
Okay.
Yep. Lakini unajua Simba ni kubwa kuliko ni Bravo kwa maana ya kihistoria.
Ndio.
Simba ni timu kubwa, imecheza mashindano haya mara nyingi, imecheza Champions League mara nyingi, imefika hatua za juu juu ukilinganisha na Bravo. Bravo ni timu changa bado.
Kabisa.
Simba hata kwenye top 10 ya timu bora za Afrika Simba ipo, Bravo haipo. Lakini mimi kwanza niwapongeze Bravo kwa sababu ni timu changa na tactically kiwanjani walikuwa bora.
Yes.
Unaweza ukaona Simba wao ndo walikuwa timu namba 1, yes, walikuwa na possession kubwa. Kuna wakati ilikuwa ni 70-30, sio? Lakini kuna namna ambavyo Bravo walikuwa wanacheza, ungetamani uione hiyo namna ya kucheza kwa Simba.
Yeah.
Kwa mfano, Simba walikuwa wakati wa kushambulia wanashambulia watu wachache sana, wachache mno, more especially kipindi cha kwanza. Kashikashi nyingi zilizotokea, kuna mshambuliaji mmoja au wawili against watu wanne au watano wa Bravo.
Yeah. Yeah.
Lakini nikukumbushe, Bravo wakati wanashambulia ulikuwa wakosi chini ya watu watatu, utawapata watatu au wanne. Na kuna situations ambazo zilitokea kipindi cha pili, kukawa ni 4, kulikuwa na 3 against 3 na 4 against 3. Bravo wakizidi kwenye transition walikuwa wako haraka na makini. Mind you, mpira ni mchezo wa kupasiana.
Yeah.
Sawa? Simba walikuwa wanakosea sana kwenye kupasiana ukilinganisha na namna ya transition walikuwa wanaifanya Bravo kupitia nahodha wao ambaye baadaye alibadilishwa Francis, jezi number 10.
Yeah.
Ndo alikuwa master wa kuunganisha kutoka chini kwenda juu, na alikuwa agusi mpira mara nyingi mno. Alikuwa anaweza kugusa mara mbili kabla ya kupiga pasi ya mwendo.
Yeah.
Kuna spaces ulikuwa unaziona pass zinatumbukizwa kwenye space, lakini wakati mpira unachezwa huku wakati unataka kufanya transition huoni mtu pale, utaona mtu wakati mpira una move.
Yeah.
Ile ni ungetegemea uione zaidi kutoka kwenye timu ambayo iko more matured, ambayo kwangu mimi ilikuwa ni Simba.
Yeah.
Lakini Simba walikuwa wanacheza wakati fulani wanaweza mpira kama umeuangalia tangu dakika ya kwanza Simba walilazimisha kucheza nusu ya Bravo. Lakini walikuwa wanacheza, hakukuwa na movements zinazoweza kuwakuta timu pinzani ikiwa iko disorganized, na huwezi kufunga kama hao watu wakuti wako disorganized.
Okay.
Kumbuka goli lililofungwa na Ateba. Lakini je, jiuliza kipindi cha kwanza zilikuwa situations ngapi ambapo mipira ilikuwa inapigwa kama vile tena mingine goalkeeper alikuwa inamtoka inadondoka, na wanakuta mabeki wawili na goalkeeper wanaokota peke yao.
Yeah.
Mimi nilikuwa nauangalia huo mpira nikawa najiuliza kwa nini hakuna mtu anayekwenda pale ndani ya 18 mbele pale anapotaka kudaka goalkeeper au nyuma ya yule beki. Kibu aligongesha chuma, nakumbuka kipindi cha kwanza, lakini ule mpira Kibu hakuwa supported na mtu wowote.
Yeah, ndio.
Yeye aliruka akapigisha mpira kwenye chuma, mpira ukarudi huku ukamkuta beki na goalkeeper wakaokoa. Simple tu.
Hata ile header pia ambayo kipa alisave karudi.
Alisave, yes. Kulikuwa na option mbili, Anse ananikumbusha. Ile kama Kibu angekuwa anaona ndani kuna mtu, angeweza kupasia ndani badala ya kupiga kichwa cha kwenda golini.
Sasa jemedari, hapo hapo huoni kwamba hiyo pengine kipindi cha kwanza alikuwa ni game plan kwamba Ateba asiishi sana ndani ya boksi ukilinganisha na kipindi cha pili aliishi sana ndani ya boksi?
Sidhani kama ni game plan. Na walivyorudi kipindi cha pili ilikuwa hivyo hivyo.
Okay.
Sasa kuna mambo mawili.
Ndio.
Aidha hakukuwa na maelekezo, mtu anaweza kusema, au kulikuwa na maelekezo ambao watendaji hawakuyafanyia kazi. Na walipoamua kuyafanyia kazi, we saw ile goli lilivyokuwa.
Okay. Yeah.
Kapombe anapiga ndani, Ateba amekwenda pale, kuna katikati mpira umemgonga mtu, ka control kafunga. Simple, ambayo tulikuwa tunatamani mtu awe hivyo pale mwanzo. Ila Simba wanapaswa kubadilika kwenye wanapovuka mstari wa katikati kwenda kushambulia final third, kwenye final third ya timu pinzani.
Yeah.
Huwezi kwenda laini, yani pass tap. Uliona jana kulikuwa na mpira wa maveterani wa Simba na Yanga.
Nimeona.
Sawa, wale ni watu wanapiga mpira mguuni.
Yeah.
Sawa. Lakini kiwanja kinavokatwa, ukiwa huku tunakotoka kwenye kutengeneza mashambulizi, kuna pasi inapaswa kuja mguuni kwako, kwa sababu ukipiga mbele kidogo ndo tunatoka sasa. Unaweza kumpa mpinzani nafasi. Lakini kadri tunavyokwenda kuna eneo, kuna option mbili. Unaweza kumpa mtu mguuni au unaweza kuweka kwenye space. Tunapokaribia kwenye final third, pasi nyingi zinakuwa kwenye njia. Then tunapokwenda ndani pale pale, kwa sababu ni sehemu ya kumalizia, unampa mtu kwenye eneo almost yalipo. Mara chache utaweka kwenye njia, lakini ikiwa inatoa direction ya kwenda kumaliza.
Okay.
Kwa hivi vitu huwezi kuvipata kama mfanyi movement. Walikuwa Simba kama vile wako stationary. Mtu anapokea hapa hapa, alafu anapasia tu alipo Jeff hapo. Pale Jeff anapokea pale pale, anakupasia wewe hapo ulipo.
Yeah.
Ni rahisi kukabwa kwenye mtindo huo. Rahisi mno. Na ndio maana ulikuwa na Bravo watu 9 wanarudi. Hawana hata tabu. Na ilikuwa rahisi kuokoa.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.